Vijana wa Kitanzania, habari zenu. Ndugu yenu hapa Nuruvazi. Kuna vitu tunapaswa kuvijua, kuwa navyo makini. Wait. Kuna vitu mtu anaweza kukufanyia hadharani ukavumilia, lakini kitu kinaitwa dharau, hakuna mwanadamu ambaye anavumilia dharau ya hadharani. Labda umshikie mtoto wa bunduki, lakini hakuna mwanadamu ambaye anavumilia dharau. Umdharau hadharani afu muoneshe dharau ya waziwazi. Lakini nchi pekee ambayo imevumilia kuonyeshwa dharau hadharani, hasa vijana ambao ndio nguvu kazi ya nchi ya Tanzania, ni vijana. Hii kitu inatakiwa iishe. Hii kitu vijana wa kike na wa kiume inapaswa ikemewe. Inapaswa tujikemee wenyewe na tusonge mbele. Hatuwezi kukomboa nchi wakati tunakubali kuambiwa neno lolote kwa sababu mtu ni kiongozi tu anatuambia kitu chochote afu tukakubali kwa kigezo cha kwamba tunaogopa. Tutakomboaje nchi? Hatuwezi. CCM wana uhuru wa kutuambia kila wanachokitaka kwa sababu wameshajua Watanzania tunatakaga nini. Wamesha tusoma wakagundua hawa watu tuende nao vipi. Ndio maana wana uhuru wa kutuambia chochote. Hii kitu inatakiwa tuipiganie, tuipinge kuliko unavyofikiri. Naongea leo nikiwa nawanyoshea kidole. Nikiwa nanyoosha kidole hivi sio kwamba ninapenda, ni kwamba nina hasira kwa sababu nguvu kazi ya taifa Tanzania, hasa vijana, tumedharaulika sana. Ndio maana si ajabu kiongozi anakuja anakuambia nitawaletea Schwarzenegger, afu watu watapiga makofi, hey, watu wa enjoy. Ni vijana hao, hao ni vijana ambao wamesomeshwa. Ni vijana wa Tanzania. Wanaambiwa wataletewa Schwarzenegger na wakafurahi. Okay. Wametuua bado wamekuja wanadharau. Wameua ndugu zetu bado wamekuja wanadharau. Anakuja hadharani, kibibi anakuja hadharani, anasema hizi karatasi za tume ni za kwangu. Hakuna ambaye anaruhusiwa kuwa nazo. Hiyo ni dharau pia. Mtu anakuja anasema kwamba vijana ambao walitoka maandamano wengi wao walikufa kwa sababu ya mapenzi. Hizo pia ni dharau. 10,000. Thousand of Tanzanian people wanakufa na wanatuambia kwamba wamelipwa shilingi 5,000, wamelipwa shilingi 50,000. Hizo ni dharau. Na inatakiwa vijana wa Tanzania kusimama na kukataa hizi dharau. Tusiposimama na kukataa hizi dharau, CCM wataendelea kutupanda kichwani na mwisho wa siku kizazi chetu kitakuja kujuta kuwa na watoto, watakuja kujuta kuwa na wazazi kama sisi. Anakuja hadharani anatusomea. Sikilizeni niwaambie kitu ambacho mfahamu. Ripoti ambayo imesomwa juzi na Chande imeamuliwa na watu watano tu. Ndio maana walipewa muda kwa ajili ya kuja. Walipewa muda kwa ajili ya kuwasilisha hiyo taarifa. Lakini hiyo ambayo imesomwa sio ile ambayo Chande alikuwa anataka kusoma. Japo ilikuwa ni mbaya pia. Lakini imechakachuliwa, wakataka wao au watu watano ndio ambao wametaka isomwe ya kwao. Kwa Tanzania ndio nchi pekee ambayo inaweza kaongoza na grupu la watu. Grupu la watu tena wahuni, na watu wasijue, na watu wakakubali. Vijana wa Tanzania, mnataka nchi ya namna gani? Mnataka bado kuendelea kuishi maisha ya vituko vituko, si ndio? Mimi naongea na nyie. Mnataka nchi ya namna gani? Kibibi anakuja hadharani. Anakuja hadharani. Afu wanaume wengi wamemzunguka, wanapiga makofi. Afu mniambie kuna wanaume Tanzania. Kuna wanaume Tanzania. Kuna muda anasema hivi, shida hata sio CCM. Shida ni sisi wananchi. Nisikilize. CCM ina wanachama milioni 12. Chadema ina wanachama kadiri, kwa makadirio wanaelekea milioni 9. Sawa eh? Achana na hivyo vyama vingine, mtori mtori. Hivyo vyama ambavyo vingine vimewekwa na CCM wenyewe. Achana nao hao takataka. Sikiliza, Okay, hata tukiviweka wao hawafiki hata wanachama 500, 500. Hawafiki hata wanachama sijui 1000 hawafiki. Sisi tuko milioni ngapi? Milioni 60 na kitu. Tukasema tunawachanganya hawa wote, tukasema tunaachana na hawa, tuseme okay, tumewaacha hawa Chadema, tumewaacha CCM, tumewaacha na vyama vingine. Sisi tuliobaki bado tuko wengi. Tunashindwaje kupigania nchi yetu? Tunashindwaje kupambana? Tunashindwaje kutoka tukaamua tukaongea lugha kama lugha moja? Tunakuja kuelezwa maneno ya dharau. Kwa hiyo ukigundua, ukitafakari vizuri, utajua kugundua tatizo sio CCM. Tatizo ni sisi wananchi ambao tumekubali kuonyeshwa dharau. Hii kitu inapaswa iishe, inapaswa ipigwe vita na wa kuipiga vita ili kuokoa familia zetu, ili kuokoa kizazi chetu, ili kuokoa nchi yetu isiwe gofu, ni sisi wananchi. Sikiliza, lazima upambane, useme dharau ni mwisho. Dharau mwisho. Kwa wale wanasoma Biblia inasema kwamba usiruhusu mtu yoyote asiudharau ujana wako. Kuna mahali pameandikwa usidharau ujana wako. Paulo alikuwa anamwambia nafikiri Timotheo, mtu yoyote asidharau ujana wako. Nimewaandikieni ninyi vijana kwa maana mna nguvu ya kumshinda shetani Samia. Aha.